Yaani ni vile tu naheshimu sheria, la sivyo ungeniona. Yaani undugu siku hizi ulienda wapi? Undugu ulienda wapi? Yaani nakuongelesha wewe. Yaani hata baada ya kuinyakua ile project bado ukamfuata na mke wangu. Nakuongelesha. Nahitaji majibu na nahitaji majibu sasa hivi.
Brother, nisikilize. Mie sina haja na mke wako. Wanielewa? Nilikuwa na haja na hiyo mikakati. Na nadhani nishapata nilichokuwa nakitaka. Sasa sidhani kama nina haja na huyo mke wako mpumbavu asiyejua mapenzi bali kung'ang'ania mapenzi ya watu wengine.
Hey.
Oh, mke wangu. Nashukuru.
Asante. Kazi ilikuwaje?
Kazi imechosha tu lakini tunashukuru kwa yote. Tunajua tunahitaji hela, nyumba ni ya kupanga. Ila yote tunashukuru. Kwanza huu msimu umekuwa na mambo mengi sana. Pale kazini, wafanyikazi wanalalamikia yale mapeni. Ila kwa yote tunapambana.
Usijali mume wangu. Pambana tu. Siku moja itajipa.
Hi.
Hi. Niambie Lucky, uko aje?
Niko poa, labda we. Hope weekend yako yakupeleka vizuri.
Iko tu poa. Si unajua tu leo ni weekend, ni siku ya kufanya tu house chores. Si unajua tu wiki imekuwa na changamoto zake.
Yeah, naelewa. Moso kwa madam kawe, sojua we HR huko. Lazima upambane, lazima utie nguvu, weke nguvu. Ndiposa mambo yawe kamili.
Yeah, Lucky. Na by the way, kazi inakupeleka aje huko? Kuko sawa kweli?
Yeah, kazi yanipeleka vizuri. Pia haina tashwishi lolote. Ni kujikaza tu. So elewa mi msomi. Mambo yangu haya.
Ya sisi tulisoma lakini kuna changamoto. Changamoto haziwezi kosa.
Na tukiachana na hayo, nilisikia kuwa kuna mikakati fulani ambayo yapangwa. Nadhani kwa mkono yangu yaweza kuwa salama. Najitambua mie, najiamini naweza fanya kazi hiyo vyema tena shwari.
Hiyo ni kujitetea ama ni kuongea tu?
Mambo besti, siku hizi unang'arang'ara. Siri ni gani uniambie?
Hey, mi niko poa. Mapenzi tu. Hey.
Heri wewe, mimi mapenzi huku imenionyesha mambo. Unaona vile nakaa vile nataka.
Mi niko na mwanaume bora, si kama wewe uko na bora mwanaume.
Mi lakini sikuonei vizuri. Ama maybe umeenda kwa mtaalamu hivi, juu hiyo mapenzi yako ya dhati, wanaume wa siku hizi sijui wanakaaje. Mtu anakukatia mkiwa huko nje, mkikuja kwa nyumba ni balaa tu. Heri wewe hivyo uliangukia.
Besti, acha nikwambie, si mapenzi peke yake, ananifulia, ananipikia, ananibomoa hadi nywele, ananifanyia kila kitu. Ni bahati tu.
Mimi mwanaume wangu akitoka kazi, akirudi kazi na kazi ni kufinya tu simu. Hanipei attention.
Usijali besti, labda wewe haujampatia mahaba. Unaona mimi akitoka kazini nampea kila kitu, simnyimi chochote.
Pia huyo mwanaume wangu hakuna kitu simpei, nampea kila kitu. Kama ni kupika napika, namfanyia kila kitu huko kwa tendo la ndoa niko tu sawa.
Sio kila upele unaukuna unasikia utamu. Kuna upele ukiukuna unatumbuka na kutoa damu.
Unadhani maneno haya yanatoka kinywani mwangu rahisi hivyo? Acha nikwambie. Yaani nilivyofika chuo kikuu, mafunzo yangu yote yalikuwa kwa kazi hiyo. Sidhani kama yaweza shinda kijana barubaru kama mimi. Alafu nilisikia kuwa mwataka kupea huyu kijana, sijui anaitwa vipi huyu Jasper, yeah.
Ja,
Nyinyi mwajua vyeti nilivyo nazo mimi. Na kuhakikishia kazi hiyo naweza ifanya. Hata mbingu, ardhini wote wajua nafanya hiyo kazi. Wewe unadhani naweza nishinda mimi?
wewe na hii kierere yote. Na hii kazi tu ni mtu mmoja tu hata na mwenye ako preferred.
Hapo mimi Lucky Rile, kijana mchapakazi barubaru eh? Waona vipi?
Hmm? To your surprise, ni Jasper nimeambiwa nipe hiyo kazi, si wewe.
Ah, huyu binti ananzania aje? Kwani huyu sijui Jasper ana nini ambalo mimi sina? Yaani hata natamani kazi hii ingekuwa mkononi mwangu. Ila nitajua cha kufanya.
Una maana gani kwa kusema hivyo?
Okay, unaona huyu mwanamume wako, huyu mwenye unambembeleza, saa zingine kuna mwanamke mwingine huko nje anampea raha. Sa wewe anakuangalia tu hivyo, haoni chochote kwako.
Nakuelewa. Ndio maana mume wangu akija nyumbani kila saa ako kwa simu. Mume wangu hanipei muda wangu. Kila saa mimi nikitaka chochote kwake hanishughulikii.
Maybe hizi vitu zote unataka kufanyia, anafanyia mwanamke mwingine huko nje.
Isiwe hizo vitu zenye unaniambia huenda ikawa ukweli, kwa sababu jinsi napenda huyu mwanamume wangu.
Okay, ni sawa. Mi nakwambia tu kama rafiki, usipoziba ufa utajenga ukuta.
What? Mbona unaniangalia hivyo?
Unajua nikikuangalia inanirudisha mbali sana. Ile enzi kifunga pingu za maisha. Na kama kuna jambo ambalo hadi wa leo sijawahi jutia, ni wewe kuwa katika maisha yangu.
Hey, pia mimi sijutii kufunga ndoa na wewe.
Maisha imekuwa na changamoto zake, ila nashukuru tumepitia zote na siku ya leo kuna jambo la kushukuru. You know, if there is something that has ever happened into my life that I don't regret, kama nilivyosema ni wewe. You comprehend that part of my heart, that affection, you made it come true. It's like I started believing in love. Na for real, we were meant to be.
Hey, ndio maana nakupenda na mume wangu. You really understand me.
Now, there is something that I want to promise you. One that I never hurt you. That promise I made through my voice. I promise to take care of you. I promise to, japo Mungu hajatubariki na watoto, ila natumai siku moja tutafanikiwa. And when that happens, I'll make them a proud father.
I'll be a proud dad of them. I'll be a proud husband of yours. Na kila jambo na kila hatua ambalo nitatekeleza, nitachukua ule wajibu wa kuwalea wanangu.
Pia mimi mume wangu, I can't wait for that time tupate watoto. Nimesubiri kwa muda but Mungu ndiye anayejua. And na appreciate uwepo wako kwa maisha yangu. I really really love you mume wangu.
And I'll always be there for you.
Oh.
Okay, lakini nikuulize, unapenda kwako ikiwa peaceful ama ikiwa scattered?
Kwanza wewe nikuulize, waingilia maisha yangu kaa nani wewe?
Okay, mimi sishughuliki na maisha yako. I'm just wondering the type of man you are.
Excuse me madam. Let me tell you something. Acha nikwambie. Mambo yangu na bibi yangu, mkiongea huko ishie huko. Unanielewa?
Kumbuka, huyo mke wako ni rafiki yangu na mimi ni rafiki kwa hiyo familia yenu. Sawa?
Na ndio maana nimekuwa nikiwashuku wewe na mke wangu. Wacha nikwambie, let it be the last time wewe na mke wangu mnaongea. Moso kuniongelea mimi. Nadhani umenisikia.
Mbona kila saa hunipi muda kama mke wako? Ukitoka kwa nyumba ni kazi, ukirudi kwa nyumba ni laptop na simu. Mi hata nishachoka.
Babe, huoni niko busy sasa nafanya kazi. Wacha nimalize kazi then tutaongea. Kuna project ya company nadaiwa hivi punde. Nikimaliza nitakupa muda na tutaweza kufanya yote unayotaka. You understand? I love you.
Usione like nakusumbua, ni vile nahitaji uwepo wako. Si kila time ukitoka ni kazi, ukirudi pia bado uko kazi. But sikatai usifanye kazi.
What do you mean? Kwani sikupei time?
Sisemi hivyo, ni vile ukiwa huku ndani hunipei muda wa kutosha. Si kama uko mwanzoni ulikuwa unajituma kwangu.
Excuse me?
Umenisimamisha?
Naam.
'Cause I'm really running out of time.
Okay, unajua huu Lucky?
Lucky mgani huyo? Mbona kama sikuelewi?
Lucky mmoja tu, huu mgeni katika ofisini mwenu.
Oh, Lucky yule mgeni katika ofisi yetu yule.
Naam, hiyo sasa.
Kama namfahamu, lakini mbona wamuulizia wewe mbea nini?
Si umbea, kuna jambo nataka kujua kumhusu.
Jua kama nani vile, kwa sababu sikufahamu kama mke wake, na pengine mimi sio DCI. Kwa sababu unaelewa, ukitaka taarifa kumuhusu mtu unapigia DCI, ama labda nikupe nambari yao wapigie simu.
Unajiona keki, si ndio? Wewe mwanaume, unajiona keki mbona? Nimekusimamisha hapa nipate information nataka, unaona?
Haya basi, naona kiburi kimekufika kwenye koo. Basi unataka kujua nini kumuhusu haswa?
Sasa umeanza kuongea. Okay, tabia zake huko kazini ni vipi? Maanake huko nyumbani mkewe hamuamini kabisa. Anadhani labda huko kazini ana wanawake wengine.
Mwanamke vipi? Unaniona mbea nini? Kwa sababu naona labda utafute wanawake wenzako huko mbea, labda uulizie fununu kumhusu mtu.
Alafu labda nikuulize, mbona wamuulizia mko na uhusiano upi?
Okay, mi nimemuuliza tu kama beshti yake, nataka tu kujua, hakuna kitu kingine tena.
Unajisikiza kweli? Hivi unajisikiza? Kwa sababu sioni hoja ya kumuulizia mtu taarifa mahali niko. Tena yule mtu mzima ana simu, mbona usimpigie? Mbona mwanamke mbea.
Did I just hear that sikupay time? Unadhani tutakula mapenzi? I must depend on this work for you to be eating. Unanisikia?
Babe, si hivyo. Si unajua tulikuwa tu tunaongea. Yeah, tulikuwa tunaongea. So si, like najaribu kusema huko kama kitambo. Vile huko mwanzoni ulikuwa mromantic.
Are you done? Can I now proceed with my work? Aisha. Aisha, you know what? I really love you. Nasikia? Hii kazi nafanya tu ndio tupate chakula. Sawa. But you're the only one that I have. Nasikia? Usikasirike. Najua nimegombanisha umekasirika. But usikasirike. Sawa. Nasikia?
Mume wangu, sikatai ufanye kazi lakini sio kila wakati.
Sio hivyo babe. Unaona kazi nafanya ndio inatuweka hapa ndani. Hii kazi nikikuachia huwezi ifanya. Sio unajua hiyo. It's like my company saizi kuna kazi nimepewa. Na hiyo kazi mimi nakuwa trusted. So I must use all my work nifanyie hiyo kazi. Angalau hata maybe hata cheo ikikuja naweza pata kuongeza cheo.
Okay babe, I'm sorry for overreacting.
I'm sorry to babe.
Acha basi nikuletee food.
Na by the way CEO, uliona vile alikuwa amedress poa leo?
Ati umesema CEO alikuwa amedress vipi? Kwani unadhani anaweza nishinda ama sielewi mimi?
Kwa ubaya lakini sioni.
Yaani na mvuto huu wangu wote tuseme hauoni.
Acha hadi sikuwe issue, twende place tulikuwa tunaenda.
Before tuende, uliamua vipi kuhusu habari zangu ya kumiliki mikakati ambayo tulikuwa tumeongelea?
Seriously, tusirudi huko. Si nilikwambia ni Jasper amequalify kupata hiyo kazi.
Relax. Waelewa nini? Nikipata hiyo kazi, vinono vya kungoja, namaanisha share yangu, share yako.
Share vinono.
Sasa huyu mjinga anafanya nini pale? Si ndio yule dem alikuwa anataka boy wangu? Acha nimpate. Ona we mwanamke, hebu subiri. Okay, we mwanamke, ni nini unafuatilia katika maisha ya mume wangu?
Hebu niweke hii kitu chini kwanza. Yupi huyo?
Ona we mwanamke, acha kujifanya unamjua. Una stokingi wanaume wangapi?
Stay away from my man.
Mimi sifuatilii mwanaume wako hata kidogo.
Ulidhani singeambiwa?
Na nani unaambiwa na nani?
Niko na mtaalam.
Mtaalam?
Aliniambia kila kitu.
Hiyo ni uongo. Mi sijastalk mwanaume yeyote. Na ukiniletea hizo vitu, mi pia niko na mtaalamu wangu.
Okay, sasa ni vita ya kitaalam. Ni sawa, tutapatana.
Ona huyu, wewe ndio umeanza, unijui vizuri, unijui.
Namaanisha vinono. Wajua katika ulimwengu huu hakuna kitu ambaye yaweza shinda pesa, maelewano. Manake nadhani hapa nina 10,000
Za nini?
ni zako. Shika.
Alafu nikuulize, pesa ni za nini?
Naam. Hapo ndio nilikuwa nangoja sasa. Sasa ni ushirikiano wako. Kila siku utakuwa unakula pesa kama hivyo. Kwa jambo hili moja tu. Wanielewa? Kwa jambo moja, narudia. Nataka ujue jinsi nitakavyopata hiyo kazi. Namaanisha naitamani hiyo kazi sana. Nadhani nishamaliza. Umenielewa?
Wewe unanionaje? Wewe unanionaje?
Okay.
Wangu hakuna kitu anaweza nificha. Najua hiyo document mahali naweza ipata.
Yaani tangia nimeanza kufanya kazi, nimeishi kutafuta hiyo document. Na kama uko nayo, mimi na wewe.
Dubai ama?
Bas, Dubai. Yaani mwenzangu nakupenda yani. Mwachane na huyo mshenzi huyo huyo. Ha? Wanielewa?
Hey, pia mi nakupendanga. Huyo mwanaume hadi hakuna kitu ananifanyia tu ni promises, fake promises. Sijui nitakufanyia huu, sijui huu. Kuna kitu.
Wow, come on baby. Yaani mwenzangu nakupenda yani.
Nakupenda pia.
Samahani Lucky, kuna nini?
Hamna blaza. Kumbalizi tu.
Madam HR, umekuwa na mazungumzo na yeye?
Hamna, tumekuwa tukizungumzia tu mambo ya kazi huko.
Kazi na pesa mkononi. Afu mbona kama mwenye kukasirika?
Amekasirika?
Lucky,
Jasper, wasema vipi?
alafu nikuulize,
Yeah. Weza niuliza.
vipi kazi?
Braza, tazungumza siku nyingine.
Na unaenda wapi ndio nimekuacha kwa nyumba sahi sahi? Si ndio umerudi tu sahi sahi?
Ndio nimerudi saizi but kuna shughuli naenda hapa saizi with one of my boys.
Na wewe utakuwa unashinda ukikuja na unatoka. Huwezi kaa kwa nyumba.
Hivi nikuulize, shughuli zangu za kazi nani ataziendeleza nikosa kutoka? Na wewe mwanamke, wao washinda tu umelalamika. Nikiwa kwa nyumba unalalamika, nikitoka nje unalalamika. Shida yako nini?
Yaani mke wangu siamini kabisa anaweza kufanya kitendo kama kile. Huu mradi nimeufanyia kazi sana. Yaani nikiamini kabisa huu mradi ungeweza kuyapindua maisha yetu. Ila sasa naona ndoto ikitumbukia.
Hey, mume wangu vipi? Mbona ukatoka kazini mapema na si kawaida yako?
Siwaelewa, mimi ni mkurugenzi mkuu kazini. Kwa hivyo sasa hivi sihitaji muda mwingi kazini. Zoea kuniona nyumbani mapema.
Mkurugenzi mkuu?
Naam, mkurugenzi mkuu. Ukumbuka nikikupa taarifa fulani, ila kwa mdokezo tu kuhusu mradi mkubwa wa kampuni. Sasa hivi Madam HR na kamati kuu ya kampuni wameweza kuniteua kuendeleza ule mradi niliokuambia kuhusu.
Naam, nakumbuka ukiniambia.
Kuna vitu vya huo mradi nilivyokuja navyo. Aje unavifahamu? Sio? Hamna shida.
Dukani tu nilikuwa naendea bidhaa fulani za nyumba.
Naam, hamna shida. Naomba unipelekee hii chumbani. Tayari nimeshabadilisha mavazi mengine.
Okay. Na mbona unakaa mwenye wasiwasi?
Hata sina wasiwasi wowote. Niko sawa. Ama kuna jambo unataka kuniambia?
Hamna. Wacha mimi niwahi chumbani.
Jameni, mke wangu, siamini unaweza kuwa msaliti kiasi.
Ni vile I'm just concerned. We kila saa ukikuwa kwa nyumba uko na simu, uko na laptop. Na saizi tena umetoka, umeshinda ukisema mambo na kazi.
Kuna pahali nafaa kwenda saizi. Sawa.
Ona, hebu kuna kitu nataka nikwambie.
Go ahead.
Unakumbuka ile siku nilikwambia nasikia maumivu? Nilienda hosi nikajipima, nikajipata niko na ujauzito.
Ujauzito huu ni wa nani? Ni wa nani?
Kwani nafaa kuwa ya nani?
We Sasha. Sasha? Mke wangu. Jameni.
Abe mume wangu.
Njoo.
Naam mume wangu, mbona mwito wa dharura?
Unaweza keti.
Sawa, lakini kuna vitu nilikuwa nafanya huko ndani. Niambie, mbona unakaa mwenye wasiwasi?
Mbona ukashirikiana na Lucky kunisaliti?
Kumbe ushajua eh? DCI. Hey.
Kujua Yaani siku hizi zote nimekuwa mwazi kwako, sijakuficha chochote. Hili ndo la kunilipa.
Mwanaume, ulikuwa unatarajia nini? Kazi yako tu hapo kwa nyumba ni fake promises, sijui nitakufanyia hii yenye hata ufanyangi. Wacha nikwambie, kuishi na wewe tu nilikufanyia favor. Wanawake wengine huku wanafanyiwa vitu za maana.
Unamaanisha sijakufanyia chochote cha maana, sio?
Kipi sasa? Kazi yako tu ni kunipa ahadi kama mwanasiasa hapa.
Sasa naona imefikia hapo. Nilikupenda ila moyo wangu umeuvunja. Sikutarajia ingefikia hapa siku hata moja. Zile ahadi.
Ahadi zako zimenifika kwenye koo. Wacha nikwambie, nimepata mwanaume, tena mwanaume halisi.
Ah, mwanaume halisi. Hivi mimi sio mwanaume halisi, sio?
Shajisemea. Lakini mwanaume bora mara elfu kuliko wewe.
Mwanaume bora. Hamna shida. Yaani kukuchagua wewe nilifanya kosa. Basi mbona hujaishi naye kutoka mwanzo?
Sasa naenda kuishi na yeye. Unaniharibia muda kwanza na upuzi wako. Yule ashanipangia nyumba, tena napelekwa Dubai. We baki hapo mwanasiasa wa ahadi.
Yaani Sasha, haya ndo malipo. Yaani upigwe tu na radi. Hauna maana dunia hii. Yaani ulaaniwe kabisa mpaka ushangae. Hata kizazi chako hakitaona amani.
Nonsense. Laana zako jiekee.
Yaani ni vile tu naheshimu sheria, la sivyo ungeniona. Yaani undugu siku hizi ulienda wapi? Undugu ulienda wapi? Yaani nakuongelesha wewe. Yaani hata baada ya kuinyakua ile project bado ukamfuata na mke wangu. Nakuongelesha. Nahitaji majibu, na nahitaji majibu sasa hivi.
Brother, nisikilize. Mie sina haja na mke wako. Wanielewa? Nilikuwa na haja na hiyo mikakati. Na nadhani nishapata nilichokuwa nakitaka. Sasa sidhani kama nina haja na huyo mke wako mpumbavu asiyejua mapenzi bali kung'ang'ania mapenzi ya watu wengine.
Mpumbavu, sio? Mpumbavu. Ule muda ukimjongea mpaka akakupa ile project, akakuwa mpumbavu, si ndio?
Mwanangu nisikize. Sidhani kama nitaendelea kusimama hapa kusikiza upuuzi huo wako. Wanielewa?
Nisikize basi.
Nakusikiliza.
Yule kashafunganya virago vyake vyote.
Ngoja kwanza wewe. Tumzungumzia nani?
Mpumbavu wako.
Wako.
Namaanisha yule aliyekuwa mke wangu.
Sawa.
Basi amekuja kwako. Kaniambiaje? Wewe ushampangia ploti na mnaenda Dubai.
Umesema nakuja kwa nini? Kwangu? Mwanangu, nadhani sina wakati wa kuketi hapa. Acha pia mimi niende nikafungashe virago, niende kwa wazazi wangu. Pia mimi nina wazazi.
Basi na ukumbuke na kumchukua mpumbavu wako, muende naye kwa mamako.
Mwanangu.
Dubai.
Mwanangu. Mwanangu. Tuwe na heshima, umesikia wewe? Mpumbavu mkubwa. Kwako mpenzi Lucky. Waraka huu usikupe chelea yoyote. Ila mie nipo mzima kama ulivyo wewe na kazi yako. Lucky, nilikupenda kwa dhati, ila umeamua kuipa kazi yako kipaumbele. Maneno yako matamu ya zamani yako wapi? Kiukweli mpenzi, nimeumia ya kutosha. Usijali nilipo. Endelea kuikumbatia simu na kuibusu kompyuta yako ya kubeba. Uliona mke sikufai? Nilitamani niwe na maisha ka wenzangu. Mwangalie Lupita. Da.
Baby.
Bibi wako nani?
Hey, umenisahau vipi? Unaona nimeacha mume wangu kwa sababu yako. Then unaniuliza baby. Unaniona aje lakini?
Sikutaki. Naruzia, sikutaki wewe.
Unitaki aje? Maana sikuelewi.
Hivi unadhani nilikuwa na haja nawe? Acha nikwambie, nilichokuwa nakitaka nimeshakipata. Nilihitaji kupata mikakati hiyo na nishaipata. Sasa sidhani kama nina haja nawe. Kumbuka nina mke.
Yaani ulinitumia hiyo yote kwa sababu ya hiyo project.
Nisikilize. Nadhani kitu ambacho unahitajika kufanya hapa ni umtafute mpumbavu wako huko. Nimeacha sijui akisema sijui mmepanga, sijui waenda kwa mama ya nani sijui nini. Mtafute mume wako, muombe msamaha, urudiane naye. Sawa?
Lakini uliniahidi Dubai. Usikuwe hivyo. Mimi nakupenda.
Ondoka. Msumbua sumbua tu hapa, mchezo mchezo ujinga. Uangalia nini?
Talk to me.
Umehusika, si ndio?
Husika na nini?
Umehusika, si ndio?
Husika na nini?
Mwanangu ondoka. Ondoka, nimesema ondoka hapo. Yamekwisha.